Watching Checkpoint, let's continue informing you. Open Monday, parents are decrying what they term as the shooting up of school items prices. A spot check by KTN News in different outlets revealed few parents turning up to purchase school items, with some not sure which books to buy, as their children who sat for the Kenya Primary School Education Assessment, KPSEA, haven't received their results. This as many schools across the country imposed levies like motivation fees on parents. Alan Uchanda reports.
A spot check in several school equipment outlets across the country revealed a few parents in their tents turning up on the eve of school's reopening day to purchase school items for their children. Parents claiming basic items prices have shot up compared to last year.
Tofauti iko juu kwa sababu unaweza pata kitabu ulinunulia maybe 500 miaka iliyopita, lakini saa hii unapata hata ni 800, hata some of them zinaenda mpaka 1000. So it's like double, tripled price, of which ni ngumu sana sisi kwetu wazazi.
Bei leo iko juu kiasi. Ikiwa mimi ambaye nina kipato kidogo ninalia, je, mzazi wa kawaida, maisha yamekuwa magumu, vitu zimepanda sana, so inakuwa tatizo kwa wazazi kurudisha watoto shuleni wakati huu.
Last year saw public schools grapple with late disbursement of capitation monies that almost crippled schools' operations. The Ministry of Education also banned schools from directly selling equipment to parents or directing them to specific shops, but some parents claim it is still ongoing. Parents imploring the Ministry of Education to intervene.
Hata ingawaja saa hii watoto wanarudi shule, lakini sisi kama wazazi tungependa kuomba serikali yetu ile pesa ambayo walikuwa wanalipia kila mwanafunzi shuleni, tungeomba warudishe, kwa sababu waendelee kutulipia hiyo pesa, kwa sababu tuko na shida saa hii, hatuna hela kwa mfuko. Januari ndio hii imeanza ndio, lakini tuko vibaya, hatuna pesa. So serikali tungeomba itusaidie hapo. Kama shule ya msingi, tunaomba pia walimu watulie, wasifukuze watoto. Watoto wakifika shuleni waache watoto wakae, si tutafute polepole pesa, hata tukipata shilingi 2,000 wacha tupeane na watoto waendelee kusoma.
KPSEA candidates have not received their results, yet they are set to transition to the next level and as such are supposed to have new books. Some subjects were also done away with, but which exactly has not been specified yet. Parents say timely communication on this will ensure early planning.
Kuchelewesha kutoa matokeo ya darasa la sita, inaitwa grade 6. The grade 6 kuchelewesha kutoa matokeo imeleta tatizo sana, sababu wazazi wengine unapatana nao wanakuuliza tunafanya aje watoto wetu, hawa watoto wanasonga mbele ama wanabaki hapa, ni nini tunawafanyia? Na hata hivyo pia kureduce zile subjects, serikali haijatoa mwelekeo kabisa ni gani wame reduce, ni gani hawaja reduce. Pia wazazi wa grade 7, grade 8 wako tuna hiyo shida sababu hawajui ni vitabu gani wananunua, ni gani hawanunui.
Kuna subjects ambazo wamepunguza na mpaka sasa hivi tujajua ni gani sasa inafaa ununue gani na gani ufai kununua. Tumechanganyikiwa kidogo, but sasa tunaomba kwamba siku wakati ujao government tupange mapema so that kama wazazi tuweze kujipanga, kwa sababu hali ya maisha ni ngumu, kupata pesa ni ngumu, na hizo vitabu inafaa lazima tununue, lazima masomo tunaona ni ya maana.
Some schools have also been charging parents levies like motivation and magazine fees, among others. And despite the Ministry of Education outlawing the levies, some schools are adamant. This, the National Parents Association now wants the government to step in and save parents who have been left with confusion over the opaqueness in charges. Alan Ochanda, KTN News.
Still on education matters, just to recap that news just in indicates